Niseme na nyie kidogo. Mimi niliyesimama mbele yenu leo, wako watu wengi ambao mafanikio huwa wanapata sio kwa sababu ya kisomo chao, wapo, lakini ni wachache, na pia wenye akili za ziada ni wachache katika wanadamu. Wengine wote tuna akili zile za kawaida kabisa, yani mpaka ujiongeze, ufanye bidii, ufanye juhudi ndio ufanye vizuri. Kwa hivyo hapa Itezi tunapoboresha hii miundombinu ya elimu, sio tu ili mkae sehemu nzuri, tunataka mkae sehemu nzuri na ninyi mfanye vizuri darasani. Nilikuwa nimeahidi mifuko 200 ya simenti na ndiyo ambayo imekuja siku ya leo. Mifuko 200 ya simenti iko pale, na kama mkuu wetu wa shule alivyosema kwamba kwa yeye alivyofanya tathmini na mafundi, madarasa matano yataanza kufanyiwa ukarabati kwa idadi hiyo ya mifuko. Lakini kwa sababu mstahiki meya ataleta na yeye mifuko 100, kama 200 ni madarasa matano, naamini mifuko 100 ni madarasa kama mawili na nusu au matatu. Haya basi na hizo fedha ambazo alishaleta mkuu wa mkoa, nichukue nafasi hii mimi kama mwakilishi wenu, kama mbunge wenu, kumshukuru sana mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Homera kwa mchango wake huo mkubwa wa milioni 2 ambao ameshaleta kwenye hii shule yetu ya Itezi ili kazi iweze kuanza. Na sasa leo jamani, tumepata bahati, alipokuja Mheshimiwa Salma Kikwete hapa ametuletea mchango kutoka kwa wananchi wa jimbo la Mchinga, wametuchangia 500,000 hizi hapa. Kwa hiyo hizi 500,000 namkabidhi mkuu wetu wa shule ili akaunganishe na zile milioni 2 za mkuu wa mkoa, alafu tunakuwa na milioni 2.5. Kwa hiyo kazi itaanza.